Kwanza umekosea, sare moja, leo tumeshinda.
Sare moja, yes.
Mwingine.
Endelea hapo. Mchezo na matumaini ya
Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani kama nilivyosema awali, kwamba tunacheza na timu ambayo haijalishi matokeo waliokuwa nayo, lakini uwezo waliokuwa nayo. Wana mwalimu mzuri, wana vijana wazuri ambao wanacheza mpira ambao wanatakiwa kucheza. Kwa hiyo nilijua kabisa kutakuwa na kazi sio rahisi kama ambavyo tunafikiria. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama tatu, ili limeshakwisha, tunajipanga na mchezo ujao.
umeonekana kuwaamini wachezaji ambao walikuwa kidogo hawatumiki. Siri hasa ni nini?
Sio kwamba kuwaamini. Mchezaji yoyote aliyesajiliwa na Simba wakati wowote anatakiwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo imefika wakati wa kutumikia Simba.
Kocha, yale ambayo ulianza kuwafundisha sasa hivi, tuambie yameanza kuingia kwa namna gani kwa wachezaji?
Wasema?
Toka umeanza kuwafundisha Simba mchezo uliopita, yameanza kuingia kwa namna gani, kwa namna ambavyo unatazama performance za
Mashabiki ambao tulikuja kuhudhuria mchezo wa Simba dhidi.
Kikubwa ni kwamba tunachoshukuru ni kwamba tulianza na draw, leo tumepata matokeo mazuri. Siku zote Roma ni mji mzuri sana, ni kati ya miji mizuri sana duniani, lakini hujajengwa siku moja. Na mchezo wa mpira sio kama chai na tea bag ukaja na maji, kombe cha chai kina maji ya moto, lakini ukiweka tea bag na sukari inakuwa si maji ya moto, inakuwa ni nini? Ni chai. Football iko hivyo, football is a process. Kwa hiyo nimekuta kwanza kuna wachezaji wazuri, kuna watu wazuri, lakini kikubwa ambacho nachojivunia pale ni kuwa na mwalimu msaidizi ambaye yuko kwenye timu na ambaye nishawahi naye kufanya naye kazi. Kwa hiyo kazi yetu inakuwa rahisi kwa sababu tunajuana.
Kwa michezo iliyosalia mwalimu, ubingwa vipi?
Wala mwisho yule.
Unazungumzaje mbio za ubingwa?
Mbio za marathon bingwa anapatikana pale mbio zinafanya nini? Zimekwisha. Kwa hiyo kuna anayeongoza, atakuja nyuma atafanya nini? Yule atakayekata utepe mwisho ndio bingwa. Kwa hiyo bado tuko kwenye race, tunafikiria kile ambacho iko mbele yetu na michezo ambayo iko mbele yetu ni kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Mwisho wa hapo ndio tutajua tumesimamia wapi.
Kwa hiyo haiishi mpaka iishe mwalimu.
Ulijuaje? Siku zote haishi mpaka
Iishi.
haiwi mwisho mpaka ifike. Hiyo ndio maana.
Kocha, tumeshuhudia mabadiliko ya Saido Ntibazonkiza pamoja na Willy Onana, akaingia Karabaka pamoja na Ladack Chasambi.
Ndio. Ndio.
Mabadiliko haya kiufundi yalikuwa na maana gani?
Mabadiliko ya kawaida tu. Mchezaji anapovaa jezi, anapokuwa substitute pale yuko tayari wakati wote kucheza. Kwa hiyo ni kupishana tu, ametoka Saido, ametoka Onana, ameingia Chasambi, ameingia Karabaka. Ni kazi tu, ukishavaa jezi, ukishavaa gwanda pale uko tayari wakati wote kuitumikia timu yako. Kwa hiyo wale wametumikia, wakaja wengine nao wakatumikia. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Kupoteza sio lengo letu kupoteza, tulikuwa tunatarajia tupate alama tatu, sababu hii ni ligi. Katika kila mchezo unatakiwa upate alama tatu ili kuweza kutoka pale ulipo, lakini mwisho wa mchezo tumepoteza. Ni mchezo ulikuwa mgumu, unajua na timu tulikuwa tunacheza nayo ipoje, na tumejitahidi kwa maintain kwa dakika chache za mwanzo, lakini baadaye tukaja tukaruhusu goli na kuweza kulose confidence. Kwa hiyo kikubwa, kuna mechi sita zimebakia. Katika hizo mechi sita unaangalia wale waliokuwa juu yako wamekupita alama ngapi ili kuweza kushinda mechi kuwafikia. Kama zitakuwa alama nyingi, mechi zilizobaki huwezi, basi tutaweza kusema basi. Lakini ukiangalia katika mechi zilizobaki na alama ambazo kwa wametuzidi, unaweza ukawafikia.
Umebadilisha goalkeeper katika mchezo wa leo kutokea mchezo uliopita. Ni kwa sababu ya makosa ama nini hasa kimepelekea kubadilisha goalkeeping?
Hilo ni swala la kiufundi, swala la kiufundi. Hata wanapobadilishwa substitute sio kama kuna makosa. Anayeanza anaweza kaingia, anaweza kakatumika. Umeona, tumpumzishe wacheze watu wengine.
Unakwama wapi mwalimu kupata alama tatu, kwa sababu michezo takriban mitatu imekuwa ngumu kupatikana kwa alama tatu?
Nafikiri kama mwanahabari, mwanamchezo, unaona mechi zetu zinavyokwama. Nafikiri swali ni jepesi sana. Makosa individual errors ndio yanayotugharimu. Lakini ukiona timu inavyocheza unaweza kusema sio timu ambayo kwa inaweza ikafungwa kila mchezo mpaka sasa hivi.